Mwezi mpya na mambo mapya. Hamisa Mobetto amefungua ukurasa mpya wa maisha yake, walau kwa kile alichokiandika kwenye waraka mrefu aliyouandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Jumamosi hii. Kwenye maelezo yake, Mama Dylan amesema, pengine hufahamu alipotoka Hamisa Mobetto. Wacha nikufahamishe. Nilianza kutambulika rasmi kwenye tasnia ya urembo mwaka 2010 baada ya kuibuka mshindi wa Miss XXL After School Bash. Njia ya mafanikio ilifunguka hapo na hatimaye nilishiriki Miss Tanzania na also Miss New World Tanzania na kuwa first runner-up 2012. Lakini pia nilifanikiwa kushiriki Miss Young Africa na kuingia top 10. Safari ikaendelea na kwa kuwa urembo ni kipande cha sanaa, niliingia pia kwenye Bongo Movie na kucheza filamu kadhaa, na huku pia nikiwa video vixen kwa baadhi ya nyimbo za Bongo Flava. Nisieleweke vibaya kwa hili, kitanda hakizai haramu. Nilipata mtoto wangu wa kwanza miaka michache iliyopita na ninashukuru katika mahusiano yale nilipendwa mimi na mwanangu na kuhudumiwa kwa kila kilichohitajika. Baadaye tena nikapata mtoto mwingine katika mahusiano mengine ambayo pia yalikuwa mazuri na huduma zote kama kawaida zilikuwepo na zinaendelea kuwepo mpaka sasa. Shukrani kwa baba wote wa watoto wangu. Huyo ni mimi Hamisa Mobetto. Safari hiyo imenifundisha mengi sana mpaka sasa na nafikiri nimekoma kwa kiasi fulani. Nashukuru Hamisa Mobetto imekuwa brand kubwa mpaka kufikia kunipa deals mbalimbali zinazoendelea kuja, alhamdulillah. Sio tu deals pekee, bali hata fan base imekuwa kubwa mno, kitu ambacho ninakifurahia kwani ni sapoti kubwa sana ninaipata. Wapo walioamua kutengeneza page za social media mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha sapoti, na wengine pia kutumia fursa hiyo kutengeneza ajira kupitia matangazo na kadhalika. Nasemaje, yote heri. Dunia inaendelea mbele na watu wanabadilika. Pengine lifestyle ya zamani haikuwa nzuri na mpaka kusababisha mambo fulani fulani kutokea katika maisha yangu, lakini umri unapozidi kusonga mbele, akili inatanuka na kujifunza mambo mengi kwenye maisha. Hamisa wa sasa sio kama yule wa zamani. Nimezidi kuwa na akili yenye kupambanua mabaya na mazuri na kuchukua hatua ili kuenda na kasi ya ukuaji wa akili yangu. Namshukuru Mungu ananiongoza vyema na naona baraka anazonipatia. Nimeingia katika migogoro ya hapa na pale kama kutukanana na watu kwenye mitandao, na yote hayo ni aidha kwa kufahamu au kutokufahamu, lakini kwa kuwa yamepita basi niaache tu na niendelee na safari ya maisha nikiwa mpya kabisa. Fanbase nayo haikuniacha, ilikuwa na mimi wakati wote huo. Kama ugomvi basi walipigana kwa ajili yangu, lakini pia inawezekana niliwahi kuwakwaza watu kwa mambo yangu. Nichukue fursa hii kuwaomba samahani na kuahidi kuwa haitokuja kutokea tena, kwa sababu Hamisa wa sasa nimebadilika, na ndio maana sitahitaji tena kuingia kwenye ugomvi wa aina yoyote na mtu yeyote yule katika maisha yangu. Na pia niwaombe mashabiki zangu na fanbase kwa ujumla, iwe kwenye groups za WhatsApp au page za kwenye social media, kutojihusisha na ugomvi au matusi na mtu yeyote atakayetaka ugomvi na mimi, na badala yake nguvu kubwa iwe kwenye kuendelea kunisapoti kwa nguvu kubwa. Nia yangu ni kutowaingiza wale wanaonipenda katika matatizo, kwa sababu hawastahili hata kidogo kupata shida kwa sababu yangu. Ninawapenda mno. Namalizia kwa kurudia tena, dunia inaendelea mbele na watu wanabadilika. Hashtag New Hamisa, hashtag New Life. Asante na barikiwa sana. Hashtag Balozi. Unauonaje waraka huu wa Hamisa Mobetto? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.